Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Simba walikuwa bora zaidi mpaka Yanga hawakufanikiwa kutengeneza nafasi za magoli.
Yanga tumefanya kile kitu ambacho tumezoea kukifanya, lakini Simba ndo alikuja na mkakati mzuri sana wa kujilinda. Kwa sababu ukiangalia leo Clatous Chota Chama ameleta maajabu mengine kwamba mimi sijawahi kumuona ni anacheza defensive, yani defensive, yani central midfield, lakini leo kacheza kiungo cha chini kama sikosei. Hata kama alikuwa juu, lakini alikuwa anacheza beki. Muda mwingi alikuwa nyuma anakaba. Sijawahi kumshuhudia Chama akiwa anakaba kiasi hichi kwenye hii mechi. Amenisurprise, lakini wachezaji wa Simba walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa. Walikuwa wanajua kabisa tumefungwa magoli mawili, sio kama tunaweza tukayarudisha kirahisi. Kwa hiyo wakazidi kuzuia ili asifike mengi, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ukijifanya unabishana nayo siku zote utaumia mapema. Ndio maana wakawa wanazuia kama alivyokuwa wanazuia Mamelodi Sundowns. Wameweza kufanikiwa. Tumewafunga magoli mawili na wapongeza kwa mbinu walizokuja nazo kutuzuia sisi. Lakini yote kwa yote tunafurahi tumechukua pointi 3.
Sawa, baada ya kufanikiwa kushinda mechi ya pili mfululizo dhidi ya Mtani, mechi ya kwanza ambayo Simba Sports wao walikuwa ndio wenyeji wa mchezo, Young Africans mlifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1. Mechi ya leo Simba wakiwa wageni wa mchezo huu, mmefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 tena, na hiyo inajumlisha kwamba kwa msimu huu Simba wamepoteza mechi zote mbili dhidi ya Young Africans. Kwa namna ambavyo ligi imeendelea, mechi zilizobakia pamoja na performance walionao Young Africans kwa sasa, je, hii inaashiria kwamba tayari nyinyi ni mabingwa?
Hapana, ligi bado ngumu kwa sababu huyu tumemfunga mtani wetu, lakini bado kuna mechi nyingi huko mbele. Kuna mechi nyingi ambazo tunataka tukabiliane nazo. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, lakini huwezi kusema sisi ndio mabingwa wakati kuna michezo mingi sana haijachezwa. Huko mbele kuna mechi zingine, ila mimi naamini kabisa msimu huu hatuwezi kukosa ubingwa. Japokuwa bado hatujauchukua, tuna nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa kuliko timu yoyote. Na wenzetu naona kabisa kama wanaweza kupambania nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu na ya pili wanaweza wakapambania wakazipata wakaenda kimataifa.
Sawa, wanasema kwa jirani panapokuwa panafuka moshi au kama kwa jirani hapajatulia lazima utasogea na kutoa chochote, kama ni ushauri, kama ni nini. Una neno lolote kwenda kwa mashabiki wa Simba Sports?
Mashabiki wa Simba wajifunze mpira. Sisi tumewahi kupitia kipindi kama hichi, tukasota kweli kweli, wao walikuwa wanachukua wakawa wanafurahi. Waliahidi miaka 10. Sana sisi tulivyopindua meza sasa hivi, na sisi viongozi wetu wamesema tutachukua miaka 10. Kwa hiyo sasa wajipange kisaikolojia, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Yaani wao walijiona Mungu mtu, wao wanashinda tu wanashinda, lakini sasa hivi hawashindi. Kwa hiyo watulie, mpira ndo ulivyo. Kama sisi Yanga tunataka kuchukua miaka 10, sio mingi, watulie tuchukue miaka 10 na wao wataendelea. Mbona Bayern Munich kachukua pale misimu 11, alafu sasa hivi kachukua Leverkusen. Kwa hiyo inawezekana.
Sawa, mchezaji gani wa Young Africans ambaye leo kwako amekuvutia zaidi, labda tunaweza tukasema ndio man of the match?
Stephane Aziz Ki amecheza vizuri. Japokuwa mimi huwa nasema ni timu nzima, ila Stefan amenivutia kwa sababu alikuwa anajiamini, alikuwa ana dribble mipira yenye maana zaidi. Amecheza vizuri, na Mzize pia amecheza vizuri, amejitahidi sana.
Kama una lolote kwenda kwa mashabiki wote wa timu zote mbili kwenye swala la mpira, kama una lolote?
Mimi sina lolote kwa mashabiki, tuendelee kuja viwanjani, tusisuse mechi. Leo amesikitisha sana mashabiki wa Simba kwa sababu hawajaja kiwanjani, sijui kwa sababu gani. Mimi nawaambia mpira huko hivyo. Usisikilize tambo za sisi mashabiki wa Yanga ukatuogopa kuja uwanjani. Wangekuja tu kiwanjani. Timu yao imeperform vizuri, lakini mashabiki wa Simba wameiangusha timu yao kwa sababu hawajaja kiwanjani.
Sawa, sisi tunakushukuru na
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon.
Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.